Niambie Bwana Abu, wewe kama contractors na wewe ni contractor ambaye unaaminika, je, mtu akitaka kumfanyia kazi kama hii unatumia vigezo gani au unafanyaje?
Kazi kama hii ni kwanza kwa special kwa Watanzania wenzangu ambao wanaishi hapa na wamenunua nyumba, wamebahatika kununua nyumba, nawafanyia kwanza kwa estimate free, nawafanyia estimate, wananipigia simu, wanafanyia estimate, alafu mimi wanakuwa hawana ideas tiles gani uweka na pamoja na vitu gani wanataka, lakini kwa vile mimi ni na professional hiyo kufanya na nishafanya karibu ya miaka 7, kwa hiyo najua nini cha kwenda kununua na najua nini cha kufanya. Kwa hiyo naelekeza bath kama hii hapa ni kitu gani tunataka, tiles, ceramic tiles kama hizi, pamoja na mifuko ya simenti ambayo nataka kuchukua na ndio namfahamisha. Alafu zile colors, mimi ni labels tu, mimi nafanya labels, lakini unamchagulia rangi colors unazotaka mwenyewe kwa sababu ni nyumba yake, na akisha kuchagua kile kitu anapaka, mimi basi, lakini namuelekeza kwamba kinatakiwa hichi hichi, nampigia estimate how many things tunataka, how many material we want it, unaona, so then we gonna get done like this. So ndio kitu ambacho nitamwambia tu kwamba mtu yote akiona kazi ya tiles, ceramic tiles pamoja na floor ambayo tumetengeneza floor hiyo hapo, unaweza ukaichukua ya floor. Kwa hiyo ilikuwa mbovu vile vile, ushaona, ilikuwa mbovu sana, ushaona.
Yeah, floor. Hii ilikuwa mbovu sana.
Kwa hiyo
Ndio, alafu unatoa vitu vyote unasafisha pale kama toilet haionekani, kumbe hii ni sehemu ya toilet.
ya natoa na toilet kule, ya toilet nimeitoa. Kwa hiyo ina depend mtu na choo kile chake ambacho kina kikubwa na kiko kikubwa namna gani.
Okay.
No.
Kwa hiyo Bwana Abu, mchakato mzima wa hii chumba cha bafu ni wewe tu umependekeza hizi decoration na kila kitu.
Ya hii yote nimefanya mimi pamoja na decoration, kwa sababu mwenye nyumba alikuwa bado yeye hajakuwa na ideas kitu gani anataka
Naonekana inapendeza na inaonekana kufatana na rangi ya chumba na nini.
na rangi ambayo yeah, kwa hiyo ametaka hii rangi tunabadilisha kidogo, itakuwa dark kutokana na hizi tiles nyeupe.
Kwa hiyo
Kwa hiyo huwezi kufananisha rangi sasa na tiles, kwa sababu ukiweka tiles ziko white kama hivi, kama ziko ground like, lakini na rangi inakuwa tofauti, ndio zinapendeza, kwa sababu wazungu wanapenda ile rangi ambayo ugly, kwa sababu ni wa kind of like wachafu.
That's a very good point.
Kwa hiyo na mtu anayetaka, kwa hiyo aniwasili na mimi, namba yangu ni 301-728-3977 au atembelee fundiujenzi.blogspot.com, na nawakaribisha wote Tanzania kwamba hivi ndio ninafanya kazi kama hizi ndio ninazofanya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kama utanipigia usiwe na wasiwasi, nipe deal, tutaelewana uzuri tu, na kama Mtanzania mwenzangu tutakuwa tunapikiana pilau tu.
asante sana, asante sana ndugu Abu, Tires and Construction Services. Tunakushukuru sana na tunakukaribisha sana katika majumba yetu. Asanteni sana.
Asante sana, nashukuru sana bwana Job.
Ndio.
Ya, kwa hiyo
Kwa hiyo sasa hivi ndio unavyorudishia hapa.
ya narudishia kama vile ya kuweko mwanzo
Kwani mteja wako hujamshauri anunue mpya au hiyo?
atanunua mpya, lakini kutokana na deal nimempa mtu mwingine ambao siwezi kufanya vitu ambavyo sikijui. Hiyo ni kitu very important.
Okay.
Kama mtu anafanya kazi kitu ambacho hakijui, ni bora afanye sijui ili ampe mwenzake deal.
Ah, okay.
Kuna mtu mmoja ambao nimemwajiri ambao atakuja kuifanya hii kazi ambayo ni professional. Kwa hiyo ni mtu kama mtu ana professional yuko Mtanzania, anajua mambo ya plumbing nini, kwa hiyo nikipata kazi huwa nafanya naye na special na mwajiri mtu ambaye yule ana professional.
Sawa. Plumbing.
Kwa hiyo kama mtu anajua mambo ya mifereji, kufunga funga mabomba na yuko Mtanzania na mhitaji, anipe namba yake. Kwa hiyo tutakuwa pamoja tu, sisi tunagawana majukumu, risk.
Eh, ndio kugawana gawana.
Kwa hiyo siwezi kufanya kitu ambacho kilikuwa sio changu. Kwa hiyo hii deal nimeshampa mwingine, ni Mtanzania, anakuja kuifanya. Siwezi kusema mimi wacha nifanye, kutokana na mimi nilichopata nimetosheka.
Naweka kidogo. Nashukuru sana Bwana Abu, inaonekana wewe unaweza kuwa kiongozi mzuri pia, kwa sababu kuna viongozi wetu wa kule nchini wenyewe wanapenda kula kwa ufisadi. Wewe unakula chakula yako kwa jasho.
Ya, hii ni kazi ambayo kwanza kazi ambayo ni nzuri, unafanya kwa nguvu zako, alafu unakuwa mtu hakuharass, alafu na ni kitu ambacho ni professional. Mimi ningependa tu Watanzania wenzangu wajitokeze, wawe kidogo wanatenga muda kufanya side job ili ku learning vitu kufanya, na wajiamini sana katika kufanya kazi za mikono ambao wanaweza kufanya kazi.
Kazi ya mikono.
Hii ni kazi nzuri na make money, na unaweza kufanya kazi sehemu yoyote. Hata nikirudi nyumbani kule Kigamboni wananiambia kwamba bwana, rudi nyumbani uje kumake money, lakini naona kwamba nyumbani ni nyumbani tu, unaona. Na one day unaweza ukarudi.
Asante sana, asante sana.